Nilikuja hapa nilikuwa sijaokoka, nilikuwa simjui Mungu. Siku moja nilikuwa natoka nyumbani kwangu napita hapa, kipindi hicho kifo kinanizunguka, shetani ananizunguka anataka niondoke. Nilifika pale, na rafiki yangu amekuja kunitembelea nyumbani kwangu. Nilifika pale nikamwambia rafiki yangu, bwana, kwanza nilikuja nyumbani kwangu nikamwambia rafiki yangu, nasikia kama nitakufa. Kwa sababu daktari aliniambia 2020 mwezi wa pili niende kutafuta kanisa, nisali, niende kumwona na mchungaji, niombe sala ya toba, maana hata kusali kwenyewe sikujui. Tukawa tunapita, nikamwambia lakini mimi hapa Tanzania sijawahi kusali kwenye kanisa lolote, ila nisaidie niende mjini ambapo nitakutana na kanisa lolote, nitaingia, nitaomba kuonana na mtumishi anisaidie kuomba sala ya toba kabla sijafa, maana sitaki kwenda motoni, nasikia kuna moto, sitaki kwenda motoni. Sasa wakati tunapanda hivi tunafika hapa, nikasikia sauti inaniambia geuka angalia hivi. Nikageuka nikaangalia, nikaona kama kuna magari, hii nyumba ilikuwa hamna. Sasa sauti inaniambia wewe unataka kwenda kanisani, ile ndo kanisa ingia. Nikaja hapa. Nilikuwa na magumu sana yananisumbua, sijawahi kumwambia mtu yoyote. Sijawahi kusema kwa mtu yoyote, hata dada zangu, hata ndugu zangu. Nilikwenda nikawapeleka dokumenti zangu, hati zangu za nyumba, za mali zangu zote, nikamwambia nikifa uza hizi mali na mtoto wangu yuko nchini Afrika Kusini kule, gawa hii hela mnipeleke kijijini mnizike, alafu itakayobaki mnunulie mwanangu akalipie shule amalize shule. Dadangu akaniuliza kwa nini? Nikataa, nikamwambia hapana, lakini akaniambia naona umekonda sana. Nikamwambia hapana. Sasa mchungaji akaniambia wewe unakuja hapa tutakuombea jioni. Nikawa nakuja na engage kwenye mambo ya kanisa. Nikaanza hata kuwa naweza kusoma Biblia. Najiuliza mbona naweza kusoma Biblia? Mbona zamani nilikuwa nikigusa Biblia usingizi unakuja, macho yanakuwa nalala, lakini nikichukua magazeti kila siku hakuna gazeti ilikuwa siwezi kulinunua. Nyumbani kwangu kumejaa magazeti, nasoma magazeti column zote, lakini nikichukua Biblia nikisoma mstari miwili tu macho yananiuma nalala. Nikasema pale kwenye ile kanisa kuna nguvu za Mungu. Matatizo niliyokuwa nayo, pesa hazikunijibu, gari haikunijibu, nyumba haikunijibu, ndugu zangu hawakunijibu, mchumba wangu alinikimbia. Nilikuwa na pesa benki kiasi cha kutosha kufanya vyovyote, hazikunijibu. Nilipokuja hapa, Yesu, nilipokuja hapa nilijibiwa. Nilikwenda India, nilikwenda Dubai, niliweza kujibiwa maombi yote. Nilikuwa natembea sijijui kwamba mimi ni mgonjwa. Siku moja niko nchini Dubai, nikapata contract fulani na Wachina. Wachina wakaniweka kwenye kipimo. Hawakuniambia, wakaniambia uko unfit. Tulikokuwa tunafanyia kazi ni kama maili 700. Wakakodisha powerboat kunirudisha. Nikawa najiuliza kwa nini wanakodisha powerboat kunirudisha? Nilikuja kwenye accommodation, ishanunuliwa tiketi ya ndege, washanilipa, wananirudisha nyumbani. Kwa maana kwamba daktari ameambia mtu anakufa. Nikatoka nikaenda Dubai, kuna hospitali moja ya vipimo vyote. Nikaambiwa bwana, kamuuliza daktari tatizo ni nini, mbona sielewi? Wakaniambia hatuwezi kukwambia, ila rudi nyumbani. Nilipofika hapa nikaenda kumwona daktari mmoja, akaniambia bwana, unaumwa na una muda mrefu. Hofu ikanitawala, kufa. Sasa kitu kimoja kibakia, ilibakia ni kufuru Mungu. Maana nikasema katika kuhangaika kwangu kote kufika kwenye mafanikio ndo naugua ugonjwa. Ndugu zangu wote waliogopa. Kikombe ambacho nilikuwa nikinywa maji wanakivunja nikitoka. Maana waliamini kwamba huyu ana ugonjwa ambao unaenea na unaua. Madaktari wote waliniambia hakuna daktari yote duniani ameweza kutibu ini, likiugua unakufa tu. Nikawa muomba Mwenyezi Mungu tu nisaidie kitu kimoja. Nilikuwa nikiomba Mwenyezi Mungu nipe nafasi ya pili.
Amen.
Nitakutumikia. Sasa hivi nawaambieni, kama unasali, sali kweli. Kama uko kanisani, kaa kanisani kweli.
Amen.
Na ningeomba watu wote mlioko hapa, kama mngekuwa mnajua au mnaona ninavyoviona. Sasa hivi mimi naweza kuona malaika ndani ya nyumba yangu.
Naweza kusikia sauti ambazo nilikuwa sisikii. Ugonjwa unigusi kwa sababu namjua Mungu, lakini haya machache nitachukulia muda wenu. Nashukuru sana.
Haleluya, Bwana Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu akashuke kama ile siku ya Pentekoste. Ile siku ya Pentekoste uliposhuka, nguvu zako nazo zilishuka, wingu lako nayo likashuka. Tunakuhitaji Yesu. Yesu. Yesu.